Babe.
Uchoke tu jamani, muda huu tunafanya kazi.
Sasa mke wangu, nisipofanya kazi unahisi tutakula nini? Na unajua kabisa hii klabu ni mpya, nisipoisimamia mimi hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kusimamia.
Ila si unamuelewa mtoto wako. Atakapoamka tu hapa watakuwa na makelele. Kwa hiyo hatutapata muda wa kuspend mimi na wewe. Kwa bora tukapumzike. Twende baby.
Fine basi.
Twende.
Okay, namalizia afu nakuja.
Ndio sasa hivi ataamka mtoto, yani tutashindwa kufanya chochote. Na unamuelewa.
Ah! Ni mwanamke sasa.
Still knew your fingertips.
Wewe tena.
I stood in the dark so long, now the dawn feels near. I can hear forever calling you right hand back to your hands, back to your eyes, back to the place.
Vipi?
Wow. Najaribu kumpigia huyo mwanamke simpati kabisa hewani. Hapokei kabisa simu zangu.
Sasa wewe toka jana unampigia mtu simu apokei. Si umwache. Unampigia apokei mara hapatikani. Kwa nini usiachane naye?
Siwezi kuachana naye kabisa kwa sababu ana mtoto wangu unajua. She had my kid. Siwezi kusema naacha, sijui yuko mtoto wangu anaelewa na kwa mazingira gani, mazingira salama au sio salama. So as a parent lazima nijue mtoto wangu yuko sehemu salama au sio sehemu salama.
Nakuelewa sana lakini unatakiwa urelax. Hivi unajua umekaa huko mwaka mzima, ndo kwanza umerudi jana. Eh? Hivi mtu atakuwa amekaa tu anakusubiria? Lazima atakuwa na maisha yake mengine. Hivyo relax, atakutafuta. Shida ni nini? Tatizo una paniki.
Kitu kimoja ambacho mimi na hofu ni hilo swala. Sitaki mtoto wangu akija kukua baadaye ajisikie kwamba hakulelewa na babake. Unajua watoto wakija kukua baadaye kama hivi, wazazi tuko mbali, you don't know watafikiria vipi huko ukubwani. Kwa sitaki mtoto wangu ajisikie vibaya kwamba amelelewa na mzazi mmoja. So I have to fight for my blood.
Okay, nakuelewa. Ni kweli, lakini kama angekuwa kuna chochote angekutafuta yeye mwenyewe. Kama angekuwa anashindwa kumhudumia mtoto angekutafuta. Yaani mimi nakwambia unatakiwa utulie, ndio kwanza umefika, tulia.
Anyway, tajua cha kufanya. I know how to fix this.
Ila ungenisikiliza. Kikubwa nahitaji uwe na amani. Kazi kwako.
Haya mwanangu, umeshapiga story mpaka sasa hivi muda umeenda. Huu ni muda wa kwenda kulala, tuende ukapumzike.
Ah, bado baba, nataka kuendelea na story.
Ehe, mwanangu endelea. Ikawaje story?
Jana mwalimu alituhadithia kisa cha sungura na fisi.
Aha. Ikawaje?
Sungura alikuwa na watoto 9.
Mhm.
Fisi alikuwa na njaa sana.
Mm.
Na fisi alienda kwa nyumba ya sungura. Watoto wa sungura.
Mhm.
Fisi alipoenda kwa sungura, fisi aliwavamia watoto wote wa sungura.
Mm. Akawala. Mume wangu, mbona mtoto anavyoongea umsapoti?
Nimesikia. Kwa hiyo sungura akaliwa na fisi na watoto wake. Sasa unajua maana yake hapo? Sungura ameliwa na fisi ili wale watoto wake wakalale wapate usingizi, akili zikae vizuri kichwani. Sawa?
Sawa.
Na wewe unatakiwa ukafanyaje?
Sawa.
Ukalale ili uwe na akili nyingi. Au unataka una akili kama za mama?
Kwani mimi taira ama umaanisha kusema hivyo?
Ah, twende mwanangu kapumzike.
Mwanaume una vioja wewe. Hapana. Haya mwanangu, siku mwema. Mwanaume ana tabu.
Saw your face in the rain on the old station glass. All the miles we held gone in one breath.
Your name still fits my mouth like a prayer I never lost. I kept the door unlatched just in case you crossed.
And every road led back to you. Every quiet night, the truth. I was only half alive till I heard your steps outside. Come back to me. Come back to me. I knew you'd find me here. Come.
Hey! Hey! Baby. Baby.
Nani lakini?
Mimi sijui. Ha?
Ni nini sasa hichi?
Hey, mimi najua kuna mvua.
Mvua gani humu ndani? Inapenya wapi?
Ah, I miss you. I miss you.
Nakusikia.
Sasa mimi nimekuamsha muda wote uamke, mimi nifanye nini?
Sasa ndio nimwagie maji.
Kumbe na usingeamka.
Mimi nimeisha hivi.
Mimi nakujua wewe ukianza kukoroma.
Ningeamka.
Ukianza kukoroma hapo midenda mimi natoka.
Hamna bwana, ningeamka tu. Wasiwasi wako tu.
Yes.
Mtoto yuko wapi?
Yeah.
Amelala.
Next to faded photographs.
Yes.
Hmm?
Yes.
The house learned your absence, but it never forgot.
I spoke your name to the moon, like it might bring you near. And tonight that same moon is trembling in your tears. Now every scar makes sense.
Karibu mpenzi.
Asante baby.
Za masiku.
Naona unazidi kunawiri mwenyewe.
Eh, na nawili si ndoa. Karibu sana.
Asante my dear.
Karibu rafiki yangu za masiku.
Nzuri, sijui wewe.
Mimi niko salama. Sijui wewe mpenzi.
Jamani, ndio ushindwa hata kupokea simu zangu kweli?
Yaani simu unanipigia, nilikuwa out na shemeji yako. Tulikuwa tumeenda dina. Sasa hapendagi nikiwa naye hivi, alafu ni na simu. Kwa hiyo naekaga tu offline basi ili tuwe tuna have fun tuna mume wangu. Maana sipendagi kumkwaza.
Kwa hiyo wenzetu mkiwa na mabebi zenu, simu zetu mnaziona kama takataka eh.
Hapana jamani. Naanzaje kuwa na takataka rafiki yangu? Mume wangu hapendi hivyo vitu. Na najijua nikishikaga simu, yaani nakuwa niko kwenye simu. Kwa hiyo nitamkwaza, kwa hiyo nakuwa niko busy sana na simu. Kwa hiyo naekaga vile kindege ili nisimkwaze. Nisamee rafiki yangu, usikasirike.
Anyway, mimi hizo habari za mapenzi sizitaki kuzisikia kwa kweli. Maana nahisi wanaume wote ni wale wale tu kwangu.
Sio kweli. Nakataa mpaka asubuhi. Hujapata. Hujapata wale mabwana ambao mimi ambaye sasa hivi nimempata. Wewe bwana wako alikuwa na tumbo hilo, mwanaume na jitumbo na kipara haeleweki. Ana mapenzi ayatoe wapi mtu kama Mjaluo sio tu wapi?
Shoga yangu sikudanganye. Yaani mimi saizi niko busy kutafuta hela. Yaani niko busy na maisha yangu. Habari za wanaume. Ko kama wewe umeamua upande wa mapenzi shoga yangu. Sawa. Ila hapana, mimi sikushauri. Kwa sababu wanaume mimi nawajua. Nawajua vizuri. Alafu utakuja kujutia. Niamini mimi.
Lakini hata hivyo mume wangu mimi ananipa kila kitu, mbona ananipenda mimi nampenda. Kwa hiyo yani hakuna kitu ambacho nakitaka akashindwa kunipa. Lakini hata hivyo rafiki yangu nisikufiche tu. Mimi hata uniambie nini? Kwa sasa hivi sishauriki kwa ubwana. Yaani hapo tu nikuthibitishie, kwa huyu bwana sishauriki kwa chochote. Ananipa kila kitu, ananipenda, nampenda. Nitake nini? Nitajua yenyewe baki na usingo wenu. Sitaki kaeka. Unazidi kunenepa rafiki yangu, umenawiri. Hebu simama kidogo nikuone.
We nawe tena.
Umependeza. Hebu zunguka.
Wow, Mungu wangu.
Uishiwi.
Umependeza sana.
Asante.
Jamani.
Aisha.
Chris?
Hey. Oh my God. So, mbona jua kali hivi unatembea unaenda wapi?
Mimi nilikuwa naelekea hapo nyumbani mara moja.
Oh my God. Oh, kuna mzigo wangu nafuata pale dukani. Naomba twende alafu kisha nikupeleke nyumbani.
Lakini si bora ungeenda tu, nitakusumbua tu.
It's okay, it's okay.
Sawa.
Sawa.
Chris, mimi naomba tungeishia hapa kwa sababu hapa ni karibu na nyumbani afu gari yako haiwezi kufika. Kwa hiyo asante sana kwa kunifikisha hata hapa.
Okay. Sawa, nimekuelewa ingawa haujataka kuniambia ni kipi ambacho kimekusibu mpaka umefikia katika hali hii. Unajua mimi nakufahamu vizuri sana. Wewe ni rafiki yangu tangia chuoni, haukuwa hivi. But anyway, this is my business card. Utanitafuta pale ambapo utapokuwa sawa.
Sawa, asante sana.
Na siku njema.
Na kwako pia.
Okay. Unajua kuna kitu nashindwa kuelewa. Wewe ndo mtu ambaye umenishauri. Tukaita wasanii wakaja wakafanya show. Inawezekana vipi akawa haya ndo mauzo yote yaliyopatikana jana?
Boss, kiukweli hayo ndo mauzo ambayo tumeuza jana, lakini tulichokosea sisi, tulifanya kosa kubwa, kwa sababu siku ambayo sisi tuliandaa show ilikuwa ni siku ya Sabasaba. Kwa hiyo wateja wetu wengi walijua kwamba huenda ingetokea maandamano, lakini haikuwa hivyo. Kwa wateja waliokuja ni wachache, ndio maana unaona mauzo ni madogo.
Kwa hiyo ulikuwa unajua kwamba siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 ni sikukuu, si ndio? Kuna maandamano. Ndio maana yako. Sasa ilikuwaje ukaweka hiyo siku ndo siku ya watu kupiga show? Haujui ni pesa kiasi gani mimi nimepoteza hapa? Okay. Utajisikiaje kama nikukata mshahara mwisho wa mwezi? Anyway, kuwa makini next time. Hili kosa sihitaji kuliona tena likijirudia.
Sawa.
Nikwambia uondoke au ndo ondoka mwenyewe bila kuambiwa? Hey, wife.
Babe.
Yes. Nimetoka kuoga, mbona sikuone chumbani? Unafanya nini?
Nimekuja hapa kupumzika, nimechoka.
Toka kule upumzike.
Hebu njoo huku.
Ah.
Baby.
Sasa basi, kuna kitu kimoja kimenihuzunisha sana leo.
Kitu gani?
Hauwezi kuamini nimekutana na mtu ambaye sikutarajia kabisa kukutana naye. Kuna rafiki yangu mmoja nilisomaga naye chuo long time, na alikuwa ni genius sana chuoni. Alikuwa ananisaidia vitu vingi sana, lakini cha kushangaza, huwezi kuamini nimekutana naye leo akiwa katika hali mbaya sana. Sio mgonjwa, hapana. Nimekutana naye akiwa amevaa mavazi ya kimaskini. Unajua mavazi ya kimaskini? Yaani kitu ambacho mwenyewe nimeshangaa kwa sababu yule msichana kwao walikuwa wana pesa.
Oh.
Yaani sometimes mimi nilikuwa nakosa hata pesa ya kula, lakini akiniona alikuwa ananipa pesa na kula. Ah, aisee, nimejisikia vibaya sana.
Ni vizuri kwa sababu alikusaidia wewe, ndio maana na wewe umehifadhi kumbukumbu kwa wema alikufanyia. Ingekuwa hakukusaidia kipindi wewe huna, basi leo wewe usingeshikwa na moyo wa kumsaidia. Kwa hiyo imekuwaje wewe baada ya kuelezea matatizo yake ukafikiaje?
So sad. Nimempa business card. Kwa akinitafuta nitajua ni kitu gani naweza kufanya kwa ajili yake, but nimejisikia vibaya sana.
Pole. Ni maisha yalivyo.
Lakini wakati mwingine ni vyema sana kumsaidia mtu ambaye alishakusaidia. By the way, I miss you so much. Hem, tuende chumbani. Unakaa sana sebuleni mke wangu. Come on, come on.
Nachoka.
Mgeuka kidogo.
Now the room is full of us and I can feel.
Okay. Baby.
Baby, come on. Relax basi. Kama ni mtoto tayari yupo kwenye gari, mimi nampeleka shuleni. Kwa nini unapenda kujitesa mke wangu?
Tena kuwa umesahau
Umesahau kitu gani?
simu yako.
Oh. Thank you.
Okay, bye.
I love you. Have a good day.
Okay.
Hey, wait, wait, wait. Nimekumbuka. Dinner. Leo nitawahi kurudi kwa ajili hiyo. So make sure unapika chakula kizuri.
Okay.
Okay?
Sawa.
Swahili, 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 Swahili.
Yuko wapi?
Nani?
Sikia, nadhani unajua fika hasa ninachokizungumzia. Hivyo ni mwanamke aina gani unajua na mtoto wangu alafu nakupigia simu zangu upokei?
Listen. Usinifokee. Yaani usinifokee. Hapa ni nyumbani kwangu mimi, sio nyumbani kwako wewe. Tafadhali.
Oh. Kwa nataka nisikupandishie sauti. Unajua kwamba fika sisi Tanzania. Napopata fursa kumwona mtoto wangu lazima nimpate, nimuone kwa wakati. Hivyo ni kiume aina gani hasa?
Nisikize nikwambie. Haina maana yoyote ya wewe kuja kwangu kunifokea, kunikaripia, wala haina sababu yoyote ya msingi ya wewe kuja hapa saa hizi. Kwa sasa nina mume wangu na nampenda mume wangu na nampenda pia mtoto. Tafadhali. Sihitaji huduma yako yoyote. Full stop.
Listen. Awe anamhudumia, asiwe anamhudumia. Napohitaji fursa ya kumwona mwanangu, let me see my son. That's what I need.
Tony, go.
What?
Go.
Oh. You want me to go now, right? You're pushing me away, right? Kwa maana nachokiongea hapa ni pumba. Sasa sikia nikwambie. Siondoki. Aidha kama unahitaji nitamsubiri mwanaume wako, yeye ndo anionyeshe mwanangu kwa sababu naona hatuelewani. I'm gonna stay here right now. Ah, hicho kidume kinikute hapa. Kwa sababu naona hatusikilizani sasa manake.
Okay. I will.
Good. That's what I'm talking about.
I saw your shadow first.
Hey, hello.
Una uhakika amefika hapa ofisini? Sasa sawa, nisikilize. Mimi kuna sehemu nimekuja kuchukua mzigo, nikitoka hapa nakuja sasa hivi ofisini. Ya, wewe hakikisha kwamba hatoki na wala aende sehemu yoyote. Mwambie mimi nakuja sasa hivi. Sawa. Ndio anaitwa Aisha. Okay, bro. Hey.
Hey.
Oh. Uko poa?
Ya, niko poa.
Haujabadilika?
Mimi wewe.
Oh. This is for you.
Thank you.
I saw your shadow first.
Unajua wakati mwingine maisha yanabadilika kuliko hata wewe unavyotarajia. Wakati namaliza chuo, baba alitaka nikafanye kazi kwenye kampuni yake. Lakini mimi nilikuwa na mwanaume ambaye nilimpenda sana na nilitaka kuolewa naye. Lakini wazazi wangu walikataa kwa sababu yule mwanaume alikuwa Mkristo na mimi ni Muislamu.
Okay.
Nilikubali kuolewa naye na wazazi wangu wakaniambia kama nimekubali kuolewa naye niwatoe wao kwenye maisha yangu.
Back to your eyes, back to the place where my whole world lives and dies.
Nilikubali kuolewa naye lakini niliumia sana. Alinisaliti. Na baada ya kunisaliti nilirudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, wazazi waligoma kunipokea. Hapo ndio maisha yangu ya taabu yalipoanzia. Kula, kulala kwangu kulikuwa kwa taabu.
Pole sana. Historia yako kweli inanihuzunisha sana. Ila unajua ni rafiki yangu kwa muda mrefu sana. Na ulinisaidia vitu vingi sana chuoni. Kwa hiyo kama wewe uliweza kunisaidia wakati ule, basi mimi siwezi kushindwa kusaidia wakati huu. Nitakupa kazi.
Kweli utanisaidia?
So kuanzia sasa sahau kila kitu ambacho kimetokea katika maisha yako.
Asante, nashukuru Kristo.
Let it smiling now, 'cause the air around your face is saying I'm home somehow. Back to your hands, back to your eyes, back to the place where my whole world lives and dies. Back to your hands, we were never really gone.
Babe. Babe.
Nini? Hivi kwani umemuingiza kwenye kazi yule dada?
Mke wangu, kwani shida iko wapi hapo? Mimi na wewe nilishakuelewesha kila kitu. Aisha sio mtu mbaya kwetu.
Yaani umekariri hadi jina. Mpaka jina umelikariri.
Baby, just
Just what? Ina maana unamfahamu vizuri ule dada? Unajua vitambulisho vyake? Unajua vyeti vyake? Unamjua alipotoka vizuri? Kwa nini usingempa kazi nyingine? Kwa nini usingempatia kazi nyingine? Kazi zimejaa kibao. Kwa nini usingempatia mtaji kama kweli una roho nzuri? Kwa nini usingempa mtaji wa biashara akafanya biashara yake? Wewe muingize kwenye biashara yako wewe, tena kwenye ofisi hiyo hiyo ambayo nakuja mimi na wewe upo muda wote. Uko sawa kweli?
Kwa hiyo mke wangu unahisi mimi ni chizi? Mpaka nimeamua kumpa kazi, najua kabisa elimu ambayo alikuwa nayo. She's fine.
She's fine what? Nashukuru. Ila tambua ulichokifanya baby, sijapenda. Nimechukizwa sana. Asante.
Babe. Babe.
Bro, unaskuti nini?
Oh.
Au unapunga hewa?
No. Jana nilienda kwa yule mwanamke na tulikubaliana kwamba leo amlete mtoto nyumbani nimuone. Na nilimpa address paka ya hapa. Imagine. Lakini kitu cha kushangaza, najaribu kumpigia simu leo hapatikani na hapokei kabisa. Mwanzo alikuwa hapokei simu, sasa hivi hapatikani kabisa.
Ah.
I don't know what's going on. Sasa sijajua hataki kunipa mtoto. Yaani I don't know nini nimevurugwa, I'm fucked up.
Ah. Hivi unajua, ngoja kwanza. Yaani nina maswali mengi kichwani. Naamini wewe ndio utakayenijibu. Do you love her?
Oh, come on. Loving her again?
Yeah.
That's not my plan. My plan is to get my kid. Na kitu kikubwa ambacho mimi najaribu kuavoid ni mtoto wangu asije kakua akajiona baadaye baba yake nilimtelekeza. Unajua watoto wa siku hizi hao wana vitu vinakuwa wengi, wanaweza wakawaza vitu tofauti.
Kweli.
You have to understand me. Sitaki nionekana kama nilikuwa sina baba, yani sio baba ambaye najua kutimiza majukumu au kumlea mtoto wangu.
Upo sahihi. Lakini kwa sababu ambavyo naona una find kuhusu mama na mtoto, yaani nahisi kabisa ni kuna kitu kingine without mtoto. Yaani ni kuna kitu kingine kabisa tofauti na mtoto. That's why I'm asking. Bado unampenda? Eh.
Nikuulize hiyo swali, unahisi bado unampenda?
Yes. That's why unahangaika sana. Yaani bado unampenda. Kama unampenda, wewe niambie tu.
Siwezi kumpenda yule mwanamke. Yuko na maisha yake tayari, kumbuka.
Ai, jamani.
Anyway, it's not a big deal.
Oh. Yaani kama unampenda, ungeniambia tu. Mimi sizuii chochote.
Love kept breathing all the way. Come back to
Morning, boss.
Morning.
Ah, si unajua leo ni siku yangu ya kwanza kuanza kazi.
Naona. So meneja amekuonyesha sehemu yako ya kazi, right?
Yeah, amenionyesha. Asante.
You're welcome. By the way, nilimwambia mke wangu kila kitu kukuhusu. Alijisikia vibaya sana na kiufupi amekuonea sana huruma.
Sina cha kusema Chris, lakini napenda kusema asanteni sana. Maana bila nyinyi sijui ingekuwaje. Nashindwa hata cha kusema, asanteni.
Sawa, ufanye kazi sasa. Sawa.
Kwa hilo ondoa shaka. Nitafanya kazi vizuri sana.
Kazi njema.
Na
If the world had closed its hands, we still found a spark.
Why are you doing this to me?
Unamaanisha nini?
I'm talking about my son. Yaani damu yangu unajua. Huwezi kuniweka mbali nayo. Are you serious?
Mama jana niuma.
He is the one, right?
Msalimie anko.
Mama.
Sawa mama?
Sikia Mage, nikwambie kitu. Kwa nini tusirudiane tukamlea mtoto? Unajua anahitaji malezi ya pande zote mbili, ya baba na mama. Come on.
Hapana. Hilo haliwezekani kwa sasa. Nina mume wangu na nampenda sana sana. Wewe utabaki kuwa mzazi mwenzangu. Ukimhitaji mtoto mahala kokote nitakuja naye, utamuona mwanao. Lakini pia sihitaji uje kwangu. Naishi na mume wangu. Nakuomba sana. Full stop.
Wow. As you wish. As you wish. Ila naomba nikwambie kitu kimoja. Napohitaji kumuona mwanangu, nahitaji nimpate kwa wakati. Sihitaji nakupigia simu the whole day, you know, picking the call kama leo. Sitaki michezo. Have a good day. Wow. Wow, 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 wow.
Kwanza umepotea muda mrefu.
Hey.
Pili, furaha uliokuja nayo hapana.
Katika siku ambayo na furaha, the best day in my life is today. Is today. Oh, that was amazing. That was amazing.
Hiyo furaha ni ya nini?
Guess what? Leo nimeenda kwa mwanamke.
Wapi? Okay.
Kwa mara ya kwanza nimefanikiwa kumuona mwanangu, mtoto wangu, kiumbe changu. Pua, mdomo, lips, urefu, unyamwezi, mikomo. Whoa, this pure me, this 100 me. Like, I was like, wow.
Jamani. Kwanza congratulations. Pili, sasa nimegundua kwa nini masingomaza wengi hawaolewi. Can you imagine furaha uliokuwa nayo hapo? Huyo mwanamke akija hapa na huyo mtoto, kitakachoendelea humu ndani mimi sijui.
Ah. Sasa wewe umewaza mengine ndugu yangu. Sasa wewe ume overthink. Hayo ni mawazo yako potofu. Mimi nikajua pengine mzazi, mimi nilivyofurahi hivi ni rahisi zaidi mimi kumfanyia kitu kikubwa mwanamke pasipo kujali, kwa sababu yeye ni baby mama, unajua.
Huo ni ukweli. Yaani nakuona, yaani motisha ambayo uko nayo.
Mimi nikafikiria labda kwa the way labda the gift alionipa nimeona mtoto wangu nimefurahi. Kwa wanaume wengine kama hivi mimi nimeona ni rahisi zaidi kumpa nyumba, ugali, easy to me. Yeah, exactly.
Yaani mimi ndugu yako niko hapa, hujanunulia gari, ukamnunulia mwanamke.
Wewe ni Suzai mtoto wako.
Oh, Kunikashifu sasa.
Unaopewa gari. Nakutania.
Nashukuru ndugu yangu. Okay.
To be honest, I'm happy. Directly.
Okay, so nilipika chakula kizuri, chakula pendwa. Unajua unapenda sana kuku. Sasa ngoja niandae tule, to have fun, tufurahie mtoto.
Whiskey, wine, kuku aje mzima.
Ah, wewe tena. Hey. Ah, ah.
Dave, I'm happy, man.
Bwana, yule mzazi mwenzangu Tony, nina mwaka mzima mimi na yeye hatujaonana. Ila ghafla tu amefika hapa nyumbani jana. Tena kufika kwake anakuja na dai eti ataka turudiane tule mtoto, turudi kama zamani. Yaani from nowhere tu. Nataka turudiane kama zamani, tumlee mtoto, mtoto anapaswa kulelewa na baba na mama sawa, lakini nilokuwa naye sasa hivi ni mume wangu na ni mume wangu wa ndoa haswa, na anampenda hatari. Na mwanaume wangu ananipenda pia. Na hakuna kitu ambacho mtoto wangu cha shule cha wapi anakosa kwa huyu baba yake wa sasa hivi. Iweje anakuja tu. Tena anakuja anafoka. Wewe kwenye hili swala unanishaurije?
Rafiki yangu.
Kwanza usipaniki mpenzi wangu. Alafu Tony ni mwanaume ambaye anakupenda sana wewe. Sijui unanielewa? Tony ndo mwanaume uliyehasu naye wewe maisha. Tony ndo uliyehangaika naye wewe kipindi chote hicho kabla hajaondoka. Kwa hiyo kuongelea wewe Tony sijui alienda wapi akakaa mwaka mzima, ni maisha tu. Tony kuja kwake hapa, sijui mrudiane au kuhusu mtoto. Kuhusu kurudiana wewe na Tony mimi siingilii. Lakini kuhusu mtoto wake yule ni damu yake. Atakapohitaji mtoto wake mpatie. Usije ukajichanganya kuhusu hilo. Halafu kitu kingine, wewe ulishindwa uvumilivu kwa Tony. Mtu ameondoka ndani ya mwaka mmoja tu umeamua kumove on. Mpaka ndoa eti. Eh? Utasema ulikuwa unampenda Tony? Au Tony ndio mwenye mapenzi ya dhati kwako? Amekuja kukufuata wewe. Umemkatalia. Kuhusu mwanae dada, usije ukajichanganya. Sio, unanielewa? Vile vile still bado anakupenda Tony.
Nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri. Lakini ukiacha na kukuelewa, nina msisitizo wangu ambao nishaweka. Siwezi kurudiana naye. Yaani hata iweje, kwa sababu mume wangu nampenda haswa, tena nampenda vizuri, na yeye anipenda vibaya mno. Iweje mwaka mzima mtu anakukimbia, anakukuta umebadilika? Nafahamu unamtetea Tony kwa sababu ni shemeji yako ambaye ulikuwa ukimkubali sana. Lakini kwa hilo rafiki yangu utanisamehe. Siwezi kurudiana naye. Yaani siwezi. Siwezi kumwacha mume wangu. Yeah. Yaani siwezi. Nampenda sana mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Baby. Kuna kitu nataka nikuulize.
Niache nipumzike, tuongee kesho please. Kesho.
Through the miles like you were still right there. And every road I took led me back to this. Every broken piece still knew your fingertips. I stood in the dark.
Morning boss.
Hi, morning.
Samahani, nilikutafutia kizawadi kidogo.
Sijakuelewa, zawadi kwa ajili ya nini?
Hii zawadi ni kwa ajili ya asante tu na sio kingine. Pia kama hujapenda na hautoichukua basi nitabaki nayo, it's okay.
No, it's fine. Ningependa sana kuchukua zawadi yako lakini sidhani kama mke wangu anaweza kupenda uamuzi huo. So, I'm sorry. And asante kwa zawadi zako.
Sawa, hamna shida, nimekuelewa.
Sawa, kazi njema.
Kwako pia.
Steel in my chest tonight, cold map in my head. Ain't here to blink, I came to be fair. Mama kept the light on, even when the rent late. I learned how to move quiet and never let the door shake. Corner talk, hard looks, I read them like a scan, empty plate.
Karibu madam. Ngoja nikuitie mhudumu.
Wewe ni
Supervisor.
Mbona niwahi kuongea kabla sijamaliza? Anyway, mamangu alinielezea kuhusu wewe. Ni Aisha, right?
Yes.
Okay.
Hauwezi kuamini nimekutana na mtu ambaye sikutarajia kabisa kukutana naye. Kuna rafiki yangu mmoja nilisomaga naye chuo long time, na alikuwa ni genius sana chuoni. Alikuwa ananisaidia vitu vingi sana, lakini cha kushangaza, huwezi kuamini nimekutana naye leo akiwa katika hali mbaya sana. Sio mgonjwa, hapana. Nimekutana naye akiwa amevaa mavazi ya kimaskini. Unajua mavazi ya kimaskini? Yaani kitu ambacho mwenyewe nimeshangaa kwa sababu yule msichana kwao walikuwa wana pesa.
Oh.
Yaani sometimes mimi nilikuwa nakosa hata pesa ya kula, lakini akiniona alikuwa ananipa pesa na kula. Ah, aisee, nimejisikia vibaya sana.
Every broken piece still knew your fingertips. I stood in the dark so long, now the dawn feels near.
Karibu.
I can hear forever calling you right hand back to your
Oh. Babe.
Stop. Ina maana yule ndo Aisha mwenyewe, si ndio?
Babe, are you okay? Mbona sikuelewi?
Uelewi? Naomba umwachishe kazi.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Sijakuelewa.
Namaanisha naomba umwachishe kazi hivi leo ninavyoongea na wewe.
Mke wangu, hivi una shida gani?
Unielewi baby, si ndio? Kwa hiyo Aisha ndio bora zaidi, si ndio? Umeshindwa kumpa mtaji akafanya biashara zake nyingine. Biashara zimejaa kibao mtaani, mtu akauza hata maandazi, akauza vitumbua huko, si angeenda akauza. Kama una roho kweli nzuri ya kusaidia watu, ungempa mtu mtaji akafanya biashara. Lakini sikuona cha maana wewe umchukue mtu mweke kwenye ofisi yako ambayo wewe kila siku unaenda unashinda hapo hapo. Ina maana kila siku muwe mnaonana, si ndio? Una maana gani?
Mke wangu, mimi nawezaje kufanya kitu kama hiko wakati mtu nimemwajiri jana tu? Kwa nini nifanye hivyo?
Huwezi kufanya. Huwezi kufanya. Sawa. Nashukuru.
Babe, hebu nisikilize basi.
Let it smiling now, 'cause the air around your face is saying I'm home somehow.
Mage.
Back to your hands, back to your eyes, back to the place where my whole world lives and dies. Back to your hands, we were. I saw your shadow first across the rain-stained glass. My heart forgot to breathe like it knew this day would pass. Your name in my quiet chest still burned like an old prayer. I held it through the miles like you were still right there. And every road I took led me back to this. Every broken piece still knew your fingertips. I stood in the dark so long.
Naomba nisamehe. Nimeongea vile kwa hasira kwa sababu nakupenda, ni wivu. Ila siongei labda kwa kudharau, hapana. Napatwa na wivu kwa sababu nakupenda sana. Nisamehe kwa hilo mume wangu.
Ni sawa, nimekuelewa. Mimi sijachukia hata hivyo. Yes, naelewa tu. Ni wivu basi.
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Nataka ujue kwamba hakuna kitu chochote kile ambacho kinaweza kutenganisha kati yangu na wewe zaidi yetu sisi wenyewe.
Sawa babe.
Ni mimi na wewe. Magnus Lukelo Katona. Magnus Lukelo Katona.
My beautiful.
Nafurahi kusikia hivyo.
I love you.
I love you too.
Alafu uchukue pamba stiki nikusafishe masikio. Umeona? Umeona?
Sawa, ndo nitachukua sabuni.
Sawa.
Okay.
Taulo langu liko wapi?
Nimewekea chooni. Si unataka ukaoge? Ipo chooni.
Back to your eyes, back to the place where my whole world lives and dies.
Good morning, boss.
Oh, morning Aisha.
Nakuona unafanya fanya kazi hapo.
Yep.
Okay, mimi leo nimekuletea zawadi nyingine. Hii zawadi naamini utaipenda sana kwa sababu wakati uko chuo ulikuwa unaipenda sana. Kwa hiyo naamini utaifurahia.
Wait, wait, wait. Hii zawadi ni ya kazi gani kwangu?
Hii zawadi mimi nimekuletea tu kama rafiki yangu. Kwa hiyo sijaona ubaya wote nimekuletea zawadi.
Aisha, hivi unajua kwamba hii sio kazi ambayo mimi nimekuajiri hapa? Unafahamu iko kitu?
Sawa, lakini ni zawadi tu wala haina ubaya.
Nisikilize. Kama nimekuajiri hapa kufanya kazi, basi hakikisha unafanya kazi na sio kuniletea uchafu wako tena. Tumeelewana?
Lakini naomba pokea.
Nimesema chukua uondoke.
I came to be fed. Mama kept the light on, even when the rent late. I learned how to move quiet and never let the door shake. Corner talk, hard looks, I read them like a scan. Empty plate, full hunger, now I'm counting where I stand. They want the old me back, that boy with the torn shoes. I buried him in hard days, built new bones and new rules. Every scar a stamp now, every loss made me show up. I was broken the daylight, still a king in the dark. Hands up when I rise, they feel that pressure now. I was made for the storm, watch me wear the crown. Concrete gold, I turn pain to gold. Watch the young one roll. No sleep, no fold, I was built to hold. Concrete gold.
Kule nje kuna nani ngapi? Kreti ngapi?
Kule nje leo zimetoka kreti 64.
We. Ah, basi leo biashara imeenda viral.
Ya, hata hivyo bosi anabidi aongeze kidogo stock ya vinywaji maana kicheki store hali si shwari sana yani.
Vimepungua. Kwa nini na nini ambacho kinatakiwa kuongeza?
Oh, almost kama
Chobwedo. Vipi?
naam mkuu.
Ehe, umefikia wapi?
Ah, nimefuatilia lile swala lakini kiuhalisia hoteli zote zimejaa.
Hoteli zote zimejaa. Ina maana umezunguka kote umekosa hoteli? Serious?
Hapana. Kuna chumba kimoja tu ndio nilichokipata. Tena yenyewe kipo Arusha.
Sawa, we fanya kubuki iko chumba, alafu kila kitu kitakuwa sawa. Aisha, jiandae kesho kwa ajili ya safari.
Sawa.
Sawa basi, kazi njema.
Shukrani mkuu. Kwa hiyo ndio kama hivyo yani. Hapa inabidi tuongeze stoki ila ujiandae na safari.
Kwa hiyo kuna bia gani?
Sawa.
Sawa baba.
Jiandae na safari.
Really gone. Love kept the light.
Oh, hello. Yeah, okay, nimekuelewa. Ngoja kwanza niongee na mke wangu kisha nitakupa feedback. Ah, okay. Baby. Kuna klabu moja inauzwa, hiyo klabu iko Arusha. Ila iko katika eneo la CCM kabisa. So bajeti yake ni easy, unajua ni easy. Hauwezi kuamini milioni 25 tu. Yaani huyo mtu ameniambia mimi kwa sababu mimi ndo mtu wake wa karibu na yeye amenitarget mimi. Akisema itangaze tu kwa madalali basi tumeikosa. So nataka nisafiri niende nikaichukue. Kwa Kwa sababu hiyo opportunity tukiipoteza tutakuwa tumefeli.
Mume wangu, unajua sasa hivi huna muda na mimi kabisa. Na unafahamu fika kama hatuna muda mwingi wa kukaa kama mwanzo. Ukirudi unarudi usiku sana, unanikuta nimelala, ukiondoka hutaki kuongea na mimi. Na leo tena napata muda wa kuongea na wewe, unataka kuniambia unataka kusafiri. Tena safari ya ghafla, hujaniambia tangia jana, juzi. Kumbe ulikuwa na mipango mingine unishirikishe. Ghafla tu unaniaga. Unaona ni sawa kweli?
Sasa mke wangu, hii sio swala kuhusu muda, hapana. Hii ni swala la maisha yetu. Unajua kabisa tukiwekeza kule tutapata pesa nzuri. Tunachukua sehemu tofauti tofauti, Dar es Salaam kama hivyo, Arusha. Kipato ambacho tunachokipata tutakuwa tukiongeze, tukiongezee, tufanye vitu vya msingi mke wangu. Come on. Come on babe. Kila kitu kitakuwa sawa. Njoo.
Lakini unanikosea.
Okay babe, I know. Bokilai wangu. Njoo. Leka Bokelai.
Unarudi lini? Alafu utarudi lini?
Siku mbili tu nakaa.
Sawa.
Okay. Chukua chuchu.
Siwezi.
Tukonye chuchu.
I saw your shadow first across the rain
Na mke wangu.
My heart forgot to
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika salama na sasa hivi nafanya kazi. Vipi, umeshindaje? Sawa, mpe naongea naye. Katoto. Marhaba, mambo. Mama ndo amekufanya hivyo? Sawa, basi nitamtumia hela mama kesho akupeleke supermarket ukachukua vitu vizuri kwa ajili yako. Alafu mimi nikija nitakuleta vingine. Haya mwanangu, mpe mama simu. Hello baby. Sawa mke wangu, nitakupigia basi. Okay. I love you.
Basi hizi hapa amenipatia.
Hey. Hapa sioni Katona Night Club.
Hizo amesema atanipatia kesho au kesho kutwa.
Okay. Sawa.
Pia samani, nilikuwa naomba nikuombe samani kwa kile kilichotokea juzi.
Ah, usijali, msamaha wako umepitishwa. Nafikiri kafanye kazi sasa.
Sawa, asante Chris.
Okay. Ah, sasa shika hii. Mjaribu kupitia hii zote, alafu utanirudishia baadaye ukishamaliza.
Na sawa, hamna shida.
Okay.
Alafu boss, unajua nini? Yaani biashara kwa jinsi ninavyoona itakuja kubwa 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 sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Basi tuende kwa zile jinsi ambavyo naiona.
Ah, wewe usije ukawa unanipa moyo.
Hamna, sikupe moyo, ila mimi kwa jinsi ambavyo ninavyoona utakuja kuniambia baada hata yaani mwezi miwili utakuja kuniambia.
Okay. Una plani gani? Yaani ni kitu gani ambacho tufanye ili klabu yetu izidi kuwa kubwa zaidi?
Promo ndo kama hivyo, kuleta sana wasanii, eh? Alafu kuwa pia na userious na kile ambacho tunakifanya. Na kuhakikishia utakuja kuniambia. Unaweza ukafanya promo afu kumbe huna umakini nacho, ukajikuta unapoteza.
Una akili kama uko chuo.
Si unajua mimi nilisoma tu basi tu mwenyewe au unataka kujifanya tu.
Ah, take this.
Thank you. Cheers.
So, fanya kazi mpaka mbavu zinauma.
Hey, pole. Lazima uchoke, afu unajua na safari pia.
Nijazie, niandikie majina hapo, tunao karatasi.
Okay. Unajisikiaje boss?
Yaani nahisi kulala, najisikia.
Basi haya, tushindane.
Nini tena?
Nataka kila mmoja ashike glasi yake, amalize.
Ah, wewe ni kalevi wewe.
Papi.
Unataka wewe nizime. Kesho tuna kazi.
Hamna bwana, huwezi kuzima. Tutaamka mapema sana. Cheers kwanza.
Kumaliza hivyo siwezi bwana.
Tanius. Haya, twende moja mitatu.
Ya moto, subiri subiri subiri. Wait. Kunywa kidogo.
Please, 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 please.
Okay.
Maliza basi. Moja.
Wait, wait, usinisalie.
Bwana mimi mbona nimemaliza?
Okay. Kwa ni dau ilikuwa shilingi ngapi? Basi nakutumia milioni 1 kiasi.
Mimi nataka umalize. Mimi sitaki kelele, nataka umalize. Moja, mbili. Twende. Twende. Bwana mimi unaniuzi bwana, malizia. Mimi mbona nimemaliza lakini. Maliza, maliza. Please, please. Imebaki kidogo. Imebaki.
Okay. Ah.
Oh, Chris.
Okay, fine.
Wow. Mambo si ndio hayo bwana.
Ah.
How do you feel?
Any like
All the hurt we carried turns to gold tonight. Every scar between us fades in the soft moonlight. If destiny is real, then it's smiling now. 'Cause the air around your face is saying I'm home somehow. Back to your hands, back to your eyes, back to the place where my whole world lives and dies. Back to your hands, we were never really gone. Love kept the light and brought us home.
Vipi mama?
Good. Safari ilikuwa nzuri. Kwa kweli ile sehemu ni kubwa sana. Ni public place, yani ni sehemu ambayo kwanza mziki wake alivyotengeneza jamaa kuna ile club mziki utoke nje. Sijui kwa nini aliamua kuiuza, but yote kwa yote tumefanikiwa kuichukua. So tuna matawi zaidi ya mawili sasa hivi. Kwa hiyo tunataka tupambane zaidi.
Basi ni jambo zuri. Hamna shida baby. Basi kwa sababu ushaenda wewe, haina haja ya mimi pia kwenda. Kwa sababu ushaenda kule umeniwakilisha.
Nikajua pengine unataka uende ukapaone. It's okay, kama ukihitaji tuende.
Hapana. Hapana. Umeenda wewe mume wangu, haina haja mimi hata kwenda. Ukienda inatosha. Umeniwakilisha mimi pia. Sawa, basi mimi nimechoka sana. Ngoja basi nilale.
Okay.
Usichoke basi kulala mume wangu.
It's fine.
Lamwishwaili Amira Lamwishwai Lamwishwai.
Morning.
Umeamkaje?
Niko sawa.
Nimekupikia chai, nilitaka unywe, unaenda wapi?
Nimechelewa kazini hata hivyo, kwa hiyo sina muda hata wa kunywa hiyo chai. So thank you. Take care.
And every road I took led me back to this. Every broken piece still knew your fingertips. I stood in the dark so long, now the dawn feels near. I can hear forever calling you right hand back to your
Babe, ulikuwa wapi? Mbona napiga simu zangu haushiki?
Jamani, nilikuwa kwenye foleni.
Foleni muda wote, kwa nini sasa usipokee simu zangu?
Bana, foleni ilikuwa kubwa, nisamehe.
Unajua jinsi gani nakupenda. Alafu hivi vitu ambavyo unanifanya mimi nichanganyikiwe.
I'm sorry baby.
Sawa, kuna sehemu nataka twende mara moja.
Wapi?
Twende.
I saw your face in the rain, on the old station glass. All the miles we held, gone in one breath.
Your name still fits my mouth like a prayer I never lost. I kept the door unlatched just in case you crossed.
And every road led back to you. Every quiet night, the truth. I was only half alive till I heard your steps outside. Come back to me, come back to me. I knew you'd find me here. Come back to me, come back to me. Through all the years and tears, you're my way home. You're my way home. We were written in the dark. Now you're back in my arms, back in my arms.
Oh, babe.
Kwani baby ulikuwa wapi? Nimekupigia sana simu zangu nipokelei. Mpaka unanitia wasiwasi na kuwa sina raha, kwa nini?
Oh, nilikuwa ofisini leo, nilikuwa na kazi nyingi sana. So nilikuwa
Na vipi kuhusu simu zangu, ulikuwa uzioni au?
mke wangu, nimechoka. Unajua nimechoka, alafu nina usingizi, nahitaji kupumzika please.
Yaani majibu yako unayonipa just easy. Yaani kama hujafanya kitu cha ajabu, si ndio?
I told you nilikuwa kazini, kuna shida gani? Kwa nini hutaki kunielewa? Kazini napigwa makelele na kuja na hapo unanipigia makelele. Kwa nini unashindwa kunielewa?
Eh?
Hey. Vipi?
I saw your shadow first across the rain-stained glass. My heart
Unachati na nani saa hizi? Unacheka hivyo saa hizi usiku wakati mimi nimekaa ndani na kusubiria.
This is my phone. Kwa hiyo kuna shida gani mimi nilikuwa nafurahi kwenye simu yangu? Kwa hiyo ina maana hautaki hata kunipa uhuru wa simu yangu, si ndio?
Sijamaanisha hivyo.
Nimekuuliza tu unachati na nani saizi unacheka hivi wakati mimi nimekaa ndani nakusubiria.
Nimekwambia hii ni simu yangu, hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kuingilia mamlaka ya simu yangu. Shida iko wapi? Mbona unataka niwe na amani kwenye maisha yangu? Okay, fine. Kaa wewe basi hapa, enjoy. Chezea simu yako, cheka, jimwae mwae unavyotaka wewe, sawa, si ndio? Kaa basi enjoy. Sio na mimi na enjoy nikikaa hapa, sawa? Kaa, enjoy.
Back to the place where my whole world lives and dies. Back to your hands, we were never really gone. Love kept the light and brought us home.
Unaenda wapi saizi?
World Cup, naenda kuangalia mpira, kuna shida gani?
Wewe umerudi hapa jamani usiku huu. Unatoka tena unaenda wapi? Unaachana nani hapa?
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba mimi sina mamlaka ya kutoka ndani ya nyumba, si ndio maana yake? Yaani kwamba siwezi kufanya chochote.
Nani anakupigia simu saizi?
This is my phone. Hii haikuhusu wewe na wala haikuhusu kwa chochote kile.
Hebu pokea simu baby. Hebu naomba upokee tu simu.
Bibi, wana washikaji zangu wanipigia simu tunaenda kuangalia mpira. Kuna shida gani? Nimekwambia hakuna shida yoyote.
Mshikaji gani saa hizi usiku wote huu jamani? Mshikaji gani saa 9 usiku?
Fine, nimekwambia naenda kuangalia mpira na wenzangu wananisubiri. Unataka nini?
Hebu pokea simu. Pokea!
Wewe.
Mbona unanifanyia hivi lakini?
Nisikilize. Usije ukashika tena simu yangu.
I saw your shadow first across the rain-stained glass. My heart forgot to breathe like it knew this day would pass. Your name in my quiet chest still burned like an old prayer. I held it through the miles like you were still right there. And every road I took led me back to this. Every broken piece still knew your fingertips. I stood in the dark so long, now the dawn feels near. I can hear forever calling you right hand back.
Nijalie katika ndoa yangu. Kama kuna mitihani yoyote iliingiliana katika ndoa yangu niepushie. Rudisha ile furaha ambayo tupo nayo mimi na mume wangu ya kila siku. Naona kabisa kuna adui anayoingilia ndoa yangu. Ibariki ndoa yangu Mungu. Rudisha furaha yetu, muepushe na hii mitihani inayomwandama kila siku. Huyo mtu anayembadilisha shetani yoyote muondoe katika jina la Yesu. Nibariki Mwenyezi Mungu. Amen.
You look like the same old dream I kept inside my skin, and every lonely year just sharpened where you've been. I wore your memory like a song under my breath.
Rafiki yangu, mimi nina matatizo. Tena matatizo makubwa tu. Unajua mume wangu sasa hivi amebadilika sana. Yaani amebadilika kiasi ambacho sielewi shida ni nini au sababu ni nini. Jana aliniaga anaenda kuangalia mechi ya World Cup. Lakini tangia jana alivyoondoka hajarudi nyumbani mpaka sasa hivi ninavyokuambia. Mbaya zaidi, Tangia amlete yule binti kwenye ofisi yake ndo amebadilika zaidi, nahisi kama ananicheat na yule msichana anaitwa Aisha. Yeah. Tangia aje huyo msichana kwenye ofisi yake mume wangu amebadilika sana mpaka nashindwa kuelewa ni kitu gani.
Shoga yangu, hayo ndio mambo mimi ambayo nilikuwa siyataki. Cheki kwa mazuri ukahisi na kukebei, hapana. Wewe si ulikubali kuwa mke wa mtu? Si ulikubali kuolewa wewe? Kwa hiyo vumilia. Wanaume ndivyo alivyo shoga yangu. Huwa haina haja ya kujitia stress bure. Sijui unanielewa? Ukakae tu na wazo sijui kwa sababu amekudanganya alienda wapi, sijui iwe ameenda huko au hajaenda huko. Ukweli anaujua yeye. Kwa hiyo haina haja ya kuumiza kichwa. Unanisikia vizuri? Kwa sababu tayari upo kwenye kifungo cha ndoa. Ila kuhusu huyo Aisha sasa, nahitaji kusafiri ndani ya hizi siku kadhaa. Lakini kabla sijaondoka nikushauri sasa kuhusu huyo Aisha. Ni either tukamkomeshe au ujipange ukamkomeshe. Sio kumwachia. Sijui unanielewa? Acha kukaa kilele mama. Wewe ni mke wa ndoa. Huyo Aisha ni awala tu. Koo, jipange hapo ulipo, unyanyue hiyo miguu yako, umfuate. Yaani kafanye juu chini, akome na aache mazoea na bwana wako. Sijui unanielewa vizuri?
Nimfuate pale pale kwenye ofisi yake, si ndio?
Mhm.
Basi hamna shida rafiki yangu. Nashukuru kwa hilo wazo.
Ngoja mimi nikuache kipenzi. Ubaki salama.
Sawa rafiki yangu, karibu sana.
Asante.
We msichana, naomba uje unisikilize.
Naomba basi nimalizane na mteja alafu
Nimekuita uje unisikilize. Mteja gani? Haya, nakusikiliza. Unasemaje?
nakusikiliza.
Hapo mbona unaringa sana? Mbona una yaani nakuita unajishaua nini? Shenzi mkubwa kabisa. Wewe niache. Unaongea ongea nini? Shenzi
Kwa nini?
toka hapa. Shenzi kabisa nyinyi.
Sawa. Mage. Magdalena. Njoo. Kwa nini umekuja ofisini kwangu na kuanzisha fujo?
Sijaanzisha fujo yoyote mimi.
Kwa hiyo mimi ni chizi au? Umekuja ofisini kwangu umeanzisha fujo. Wafanyakazi wote wameona kila kitu kinachoendelea.
Sijaanzisha vurugu yoyote. Kwa nini kwanza unamtetea huyo binti? Huyo binti ni nani hasa mpaka unamtetea hivyo?
Nisikilize kwa makini, sawa? Simtetei mtu yoyote kati yenu. Ninachokiongea ni ukweli. Umekuja umeanzisha fujo. Ni uongo au? Fine. Nisikilize nikwambie kitu. Kamwombe msamaha.
Eh? Mimi nikamwombe msamaha yule msichana? Niende mpaka kwenye ofisi yako nimwombe msamaha? Upo serious?
Hauwezi kumwomba msamaha, si ndio?
Yeah.
Basi kama hauwezi kumwomba msamaha, tambua kitu kimoja. Talaka yako inafuata.
Unasema?
I'm done.
Hey. Hivi uko serious kweli? Mwanamke ni nani hasa mpaka anasema Anipe talaka kisa yule. Why?
Yo, baby. Yeah, I'm cool. I'm just my home. Ah, sema unajua kila nikifikiria vitu vyako ambavyo umenipa sijui naishije yani. Baby, hauwezi kuamini yani kwamba yani kila kitu nachokifanya huwa nakuwaza wewe tu yani. Yani kila kitu nachokifanya niko na akili yangu yani. Yani unakuja picha yako tu yani. Kama utamu wa mapenzi ndo huo, basi wewe mama kiboko. I swear wewe ni balaa. Umenifanya niwe katika dunia nyingine kabisa. Hii dunia ambayo niko sasa hivi sijawahi kuipata tangu nazaliwa. Baby, trust me. Hivi unajua kama moyo wangu umetokea kupenda sana. Yaani kila nikikaa nawaza tu siku ya kwanza kukutana na wewe. Okay. Na ukimaliza kuoga basi
And tears, you're my way home. You're my way home. We were written in the dark. Now you're back in my arms, back in my arms.
I kept your scarf in a drawer next to faded photographs. The house learned your absence, but it never forgot. I saw your shadow first across the rain-stained glass. My heart forgot to breathe like it knew this day would pass. Your name in my quiet chest still burned like an old prayer. I held it through the miles like you were still right there. And every road I took led me back to this. Every broken piece still knew your fingertips. I stood in the dark so long, now the dawn feels near. I can hear forever calling you right hand back to your hands, back to your eyes, back to the place where my whole world lives and dies. Back to your hands, we were never really gone. Love kept the light and brought us home. Back to your hands. You look like
Oh, welcome baby.
Thank you.
Hey, pole mama. Hujaumia eh? So, this is my home. Oh, no, no, no. This is our home.
Jamani. Asante babe.
Mm?
Thank you.
Mm. Mm. Right.
Mm.
Okay, let me show you a room.
Sawa.
After you already. Wapi?
Pazuri Morogoro.
Twende. Lini?
Wewe tu.
Twende kesho basi.
Sawa.
Kuna swimming hapa?
Hamna bwana.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah, nakuzidi wewe.
Kweli.
Yes.
Mume wangu, naomba tuongee.
Kwanza bwana tu ulipokuja na kiu cha maji, naomba niletee maji.
Mume wangu, naomba tuongee mara moja.
Hivi shida yako iko wapi? Umeshaambiwa nenda kachukue maji uje nayo. Shida yako iko wapi? Kwa nini unakuwa sio muelewa?
Kaniletee maji binti, usichoelewa ni kipi?
Yaani mtu nimeshakupa talaka. Cha kushangaza bado tu unaendelea kung'ang'ania. Talaka hutaki. Unataka nini? Hebu nenda kachukue maji. Ah, okay. Wewe bila kukandwa akili yako ikae.
Mume wangu.
Mpaka upigwe ndo uende. Ah, nenda kachukue.
Ah, naenda. Baby, naenda.
Watu wengine bwana kutuharibia starehe tu sasa hivi.
Haya.
I saw your shadow first across the rain-stained glass. My heart forgot to breathe like it knew this would pass. Flame in my quiet chest still burned like an old prayer.
Halo mama. Mama, mimi nitakuletea mwanangu.
Miles like you were still
Kama kutakuwa na lolote
and
utampigia babake simu. Nitakutumia namba za babake.
led me back to this.
Kama kutakuwa na lolote utamjulisha babake.
Still knew your finger.
Mama.
I stood in the dark long, now the dawn feels near.
Aya, kila la heri.
I can hear forever calling you right hand back to your hands, back to your eyes, back to the place where my whole world lives and dies. Back to your hands, we were never really gone. Love kept the
Hatimaye. Hivi wewe. Hivi unajua ningekuwa ni mimi ningekuwa nishaondoka nimeenda kwetu. Lakini wewe kwa jinsi ulivyokuwa kinyang'a umenishinda tabia. Yaani uko lazi ubaki hapa uwe kama mfanya kazi, lakini sio kuondoka. Kole ruba. Haya, asante kwa maji, unaweza kaenda. Toka. Wewe vipi?
Usiwachegea, kunywa basi, mimi nataka maji, mimi sina kiu.
Nimekunywa bwana, kunywa kidogo.
What? Vipi baby, you okay?
Nasikia kama usingizi.
Ah, njoo lala. Oh. Usingizi au?
Nimefanya haya yote kwa ajili yako wewe hapo. Sikutegemea kama utakuja kunifanyia haya kwenye maisha yangu. Nimekukosea nini mimi? Kitu gani nimekufanyia ambacho nimekukwaza umenifanyia haya yote? Ulinidanganya, si ndio? Mwanzoni ulionyesha upendo kama unanipenda, kumbe ni uongo. Kwa nini lakini? Kwa nini? Kwa nini hukusema mapema kama umekuja kwangu kunidanganya? Umenipotezea muda wangu kwa sababu ya wanawake wa nje, unaletea wanawake ndani. Sawa, nashukuru. Lakini pia kuanzia hivi leo hakuna atakayetoka nje, mimi na nyie wote wawili. Tutakaa humu ndani wote bila kula, bila kunywa, wote watatu, na sitofungua mlango mpaka tutajua mwisho wetu sisi wote ni upi. Lakini pia nikwambie tu, nina ujauzito wako.
I saw your shadow first across the rain-stained glass. My heart
Nitaruhusu kubaki bila kula wala kunywa kwa hizo siku zote tutakazokaa humu ndani mpaka mwisho wetu wote tutajua kwa pamoja.
like an old prayer. I held through the miles like you were still.
Nashukuru sana.
And every road I took led me back to this.
Asante sana.
Every broken piece still knew your fingertips. I stood in the dark so long, now the dawn feels near. I can hear forever calling you right hand back to your hands.
Same old dream I kept inside my skin, and every lonely year just sharpened where you've been. I wore your memory like a song under my breath. Now the room is full of us and I can feel